Mwaka 1993 serikali ya China iliamua kuidhinisha siku ya wapweke au Bachelor's Day. Siku ya wapweke au Bachelor's Day inaadhimishwa tarehe 11 mwezi Novemba kila mwaka nchini China. Siku hii pia inajulikana kama Double 11. Ni likizo isiyo rasmi na msimu wa ununuzi nchini China unaosherehekewa na watu wasio katika mahusiano. Tarehe 11 Novemba, yani 11/11, ilichaguliwa kuwa siku ya wapweke kwa sababu namba moja inaonekana kama fimbo tupu ambayo kwa China inafananishwa na mwanaume asiye na ndoa ambaye hajazalisha, yani hana matawi katika mti wa familia. Maadhimisho ya siku hii yalianza katika chuo kikuu cha Nanjing mwaka 1993 wakati wanafunzi wanne wa kiume wasio na wapenzi walipokutana na kuamua kuadhimisha siku yao au hadhi yao ya upweke kwa kuandaa matukio mnamo Novemba 11. Kwa namna ya kichekesho, siku hii imekuwa tarehe maarufu sana nchini China kwani zaidi ya wanandoa 4,000 walifunga ndoa mjini Beijing kwenye tarehe hii mwaka 2011, jambo ambalo ni kubwa mno ikilinganishwa na wastani wa ndoa 700 kwa siku, jambo ambalo halijawahi kutokea dunia nzima. Hata hivyo, mwaka 2009 mkurugenzi mtendaji wa Alibaba, Daniel Zhang, alianza kutumia siku hii kama sherehe ya ununuzi ya masaa 24 inayotoa punguzo la ununuzi mtandaoni na burudani zisizo rasmi ili kuwafanya watu wasio kwenye mahusiano kununua vitu vya kujifariji kutoka kwenye upweke. Tangu wakati huo, siku hii imekuwa siku kubwa zaidi ya ununuzi duniani, ikiwa na ushiriki kutoka kwa mashindano ya Alibaba kama JD.com ambayo pia hufanya sherehe ya siku ya wapweke na kufikia mauzo ya dola bilioni 19.1 za Marekani, huku jumla ya mauzo ya China ikifikia dola bilioni 44.5 mwaka 2017. Wateja wa Alibaba walitumia zaidi ya yuan bilioni 213.5 sawasawa na dola za Marekani bilioni 30.7 wakati wa siku hii ya wapweke ya mwaka 2018. Mwaka 2019 Alibaba ilisema kiasi cha bidhaa kilichouzwa kwa jumla katika tukio hilo kilikuwa yuan bilioni 268.4 sawasawa na dola za Marekani bilioni 38.4, ongezeko la asilimia 26 kutoka mwaka uliopita. Mwaka 2011 Alibaba na JD.com walifikia rekodi mpya ya mauzo ya jumla ya siku ya wapweke ya dola bilioni 139. Mnamo mwaka 2022, Alibaba na JD.com kwa mara ya kwanza hawakufichua matokeo ya mauzo ya siku ya wapweke kwa sababu ya changamoto za uchumi wa China na changamoto iliyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, Alibaba ilisema matokeo yake yalikuwa sawa na utendaji wa JMV wa mwaka 2021, huku JD.com ikisema walivunja rekodi ya mauzo katika tukio la siku ya wapweke. China inasherehekea siku hii ya wapweke tarehe 11 mwezi wa 11, yani Double 11, lakini kila nchi duniani inasherehekea siku hii ya wapweke kwenye tarehe yake iliyokusudia, na watu wasio kwenye mahusiano huitumia siku hii kujivinjari, huku wengine wakibahatika kuanzisha penzi jipya kwenye maeneo walioenda kujistarehesha.
那么豌豆一豆那呀